Timu yako imepata alama moja kule ugenini dhidi ya TP Mazembe, lakini TP Mazembe ambayo iko unga, watu wanaamini kwamba mngeweza kupata alama tatu, lakini viwango vya baadhi ya wachezaji wenu vimewaangusha kuto kupata alama tatu kule ugenini.
Siwezi kusema ni viwango vya wachezaji ndio vimeangusha, la. Mtu anapopata suluhu away ni jambo kubwa sana, kwa sababu unaangalia hata timu kubwa, unaangalia kwa mfano kama Mamelodi Sundowns washalazimishwa suluhu pale kwao. Kwa hiyo hii ni michuano migumu sana, si kama tunavyofikiria. Si kwamba uwezo wa wachezaji ndio umesababisha kupata suluhu. Mimi naona kwamba ni michuano ni migumu sana.
Unafurahishwa na kiwango cha timu yako?
Sifurahishi kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga sasa hivi inacheza kuna kasi fulani imepungua. Kwa hiyo ile kasi ndio iliyopungua, lakini viwango vya wachezaji bado viko vile vile, lakini kilichopungua kasi kwamba tukipola mpira hatuendi kwa kasi kwenye lango, haturudi kwa kasi. Alafu kuna kitu ambacho pengine labda wana Yanga wanakuwa wakitazamia watu wa mpira, kitendo cha huyu Ibrahim Bacca huwa anapenda sana kupanda sana, hasa inapokuwa kwenye mipira ya adhabu na kona. Sasa ile wakati mwingine anapanda sana, kurudi wakati mwingine anachelewa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi mechi mbili tatu tulizoadhibiwa, unajikuta sisi tumeenda wote timu nzima alafu tumechelewa kurudi. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu ajaribu kuzungumza na Bacca, kwa sababu lengo ilikuwa inasemekana kwamba anatakiwa awe mfungaji bora sio nini, lakini sidhani kama ni vizuri sana Bacca anapokuwa anapanda sana, hasa kwenye mipira ile ya kona. Sawa, ana uwezo sana wa kupiga kichwa, ana uwezo wa kushambulia, lakini sidhani kama ni plani nzuri sana hasa kwenye michuano hii ambayo ukifanya kosa unaadhibiwa hapo hapo.
Mifumo ya kocha Ramovic tangu ametoa Young Africans, lakini unaangalia aina ya magoli ambayo wanafungwa Young Africans ni magoli ambayo kama unasema yana aina moja ya kujirudia, wanakwenda kushambulia, watu wanapiga counter attack, na hata juzi Mazembe nao waliweza kufanya hivyo. Bahati mbaya unaweza kusema hawakuwa na safu bora ya ushambuliaji.
Kwa mifumo mimi siwezi kusema chochote kwa sababu anachokijua mimi kocha hawezi kuja wiki mbili wiki tatu akatengeneza mfumo. Mimi naamini bado timu inacheza katika mfumo ule wa Gamondi. Umeelewa? Labda kama kuna maelekezo ambayo Ramovic anakuwa anafanya anatoa, lakini kwa maana ya kusema eti kuna mfumo ambayo Yanga wameapply mpya, mimi binafsi sijauona. Kwa hiyo huyu kocha tumpe muda aweze kuapply kitu chake, kwa sababu mara nyingi kocha anapokuja kwenye timu huwezi kuleta vitu vyako vipya haraka haraka. Mimi nadhani pengine muda unavyozidi kwenda, na kwa sababu sasa hizi tunatoka kwenye Champions League tunarudi kwenye ligi, hapa labda anaweza akaleta mifumo yake.
Ana kitu Ramovic kwa namna ambavyo umemtizama kwenye mechi kadhaa.
Mimi sasa nilichokiona hapo ni motivation kwanza, kwa sababu nimekwambiaje, kocha hawezi kuja kwenye wiki mbili mwezi mmoja aka-apply kitu chake. Amewamotivate wachezaji wanacheza kwa kasi, yani ile kasi ambayo angalau ilikuwa imepungua kwenye mechi mbili tatu zilizofungwa, yeye amekuja ameweka kitu. Na siku zote anapokuja mwalimu mpya kwenye timu yoyote, wachezaji wanaonyesha kitu. Yeah.
Na Bimeja bwana, wewe ndio mtu sahihi wa kukuuliza hili swali kwa sababu tangu siku ya kwanza ulimpinga Dube wakati uko Simba. Ulisema Dube ni mshambuliaji wa kawaida ambao atakuja kuisaidia Young Africans katika michuano ya ndani, lakini umtazame Dube kuisaidia Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Tunaona magoli ambayo amefunga mpaka sasa hivi ni kwenye ligi ya mabingwa, nadhani kama sijakosea na magoli mawili, lakini kwenye ligi mpaka sasa hivi hajafunga.
Ujue kwenye maisha unatakiwa kwa mfano ukinunua gari alafu ukaja ukauza gari ukaja ukanunua baskeli, unakuwa hujapanda kwenye kiwango. Kwa nini nilikuwa namrate Dube kwenye viwango vya kawaida? Ni kwa sababu pale Yanga kulikuwa na mtu anaitwa Fiston Mayele. Ukimuuza Mayele alafu ukamtegemea Dube, maana yake tayari, umeelewa? Dube sio mchezaji mbaya, lakini kwenye malengo ya Champions League kwa na tulipo ni viwango vya kawaida, average. Yani sio kwamba eti ni striker mkali wa hivyo, hapana. Ni striker wa kawaida. Kwa hiyo anachokipitia wakati mwingine kuna lawama, kuna fanya, lakini ni striker wa viwango vya kawaida kiukweli. Yeah.
Ndio uwezo wake ulikoishia.
Ndio uwezo wake, sio unalaumu nini? Yaani wewe ndio uwezo wake. Yaani uwezo ukamchukua Dube hapa ukaweka na Mayele ukasema wako sawa, utakuwa pengine mpira uangalie vizuri. Yaani Dube ana kiwango chake cha kawaida, lakini Yanga ilitakiwa ifanye makubwa zaidi. Yaani kwa mfano kwenye usajili wa Champions League, maana kwenye labda walivyokuwa wanasajili walitakiwa waongeze sasa. Kama unamwacha Mayele, maana yake utafute striker ambaye mwenye viwango vikubwa. Ukiangalia Dube ni kama kuswap kutoka Azam kwenda Yanga. Huwezi ukaita kwamba ni usajili mkubwa wa kushtua sana. Kwa hiyo ni mchezaji wa viwango vya, sio mbaya, lakini mchezaji wa viwango vya kawaida.
Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, mtu kama Yao Yao, watu wengi wanalalamika kwamba kama wamedrop hivi tofauti na uwezo wao ambao watu wameuzoea chini ya Miguel Gamondi.
Mimi sisemi viwango vimedrop, nimekwambia kasi ndio imepungua. Yaani Yanga kilichopungua ni ile kasi yao ya kawaida kwamba
Kasi ukiwa na maana gani, labda uwaeleweshe watu vizuri.
mpira ni kama baskeli, ukishaujua umeujua. Yaani kwa mfano kama mimi hapa Jana nilikuwa kuna mechi tunacheza ya Bonanza pale. Nilitoka kwenye dakika kama ya 20 hivi. Lakini ukiangalia namna nilivyokuwa nacheza, nacheza vizuri lakini pumzi sina. Umeelewa? Kwa hiyo hao wachezaji uliowataja uwezo wanao lakini wamepungua kasi. Sasa sielewi ni nini kilichowapunguza. Kwa hiyo viongozi na uongozi wa Yanga wenyewe wanaelewa kwa nini hichi kitu kimekuwa, ujue haja drop mchezaji mmoja. Yaani Yanga ukiangalia ni kama timu nzima imekuwa iko chini. Sasa tatizo kwa nini wako chini? Viongozi wanafahamu. Mimi binafsi siwezi kujua sababu ni ipi. Sasa huwezi kumleta mchezaji mmoja kwamba eti ya Okwasi sijui Max Nzengeli, hapana. Ukiangalia timu nzima kasi ile imepungua.
Iko down.
Ya kasi imepungua, lakini sio kwa maana ya uwezo. Kila mchezaji, yani ukijua mpira haiwezekani kwa siku mbili tatu eti kwa hujui. Hilo halipo. Walichopungua ni kasi tu. Yeah.
Chama lako la zamani bwana Mnyama Simba Sports Club bwana, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, akiendelea kuitendea haki kauli mbiu hiyo ya timu yako ya zamani. Unampongeza kwanza?
Of course unawapongeza kwa sababu wameuendea mchezo kikubwa. Hii michuano inahitaji pointi. Umeelewa? Haihitaji mbwembwe. Walikuwa wameongozwa kwa goli moja, wakaja wakarudisha baadaye dakika kama za mwishoni kama ambazo sisi Yanga na TP Mazembe tulivyorudisha. Kwa hiyo unawapongeza namna ambavyo wamecheza kikubwa. Kwa sababu kama usipocheza kikubwa michuano kama haiwezi ukashinda. Yeah. Yaani unaweza kuwa na kikosi cha kawaida lakini unajipangaje? Yaani kwamba ujipange kwa ajili ya kupata pointi. Simba wamefanya hivyo, wamepata pointi zao, unawapongeza. Yeah.
Overall kiujumla timu yao performance kwa namna ambavyo wamecheza jana.
Hawakucheza vizuri. Kwa maana ya vizuri hapana, lakini michuano hii haitakiwi ucheze vizuri. Kinachotakiwa ni pointi tatu ambazo Simba jana wamezipata. Kwa hiyo wakiwa wanacheza hivi kwa maana ya kujikusanyia pointi ndio kitu bora zaidi kuliko kusema wamechezaje. Mwisho wa siku Pele alisemaje? Mpira ni magoli. Hawezi mtu kuuliza kwamba mlichezaje, anauliza ngapi ngapi. Kwa hiyo Simba wamefanya alichokifanya na sisi tumefanya tulichokifanya Lubumbashi, maisha yanaenda.
Kibu Dennis Prosper mkandaji akifunga mabao mawili yamewapa alama 3 na kuisaidia timu yake kupata alama 6 na kuwa nafasi ya 3 sasa.
Kibu Dennis ukimwangalia kwa kawaida kawaida unaweza kusema ni mchezaji wa kawaida sana. Lakini ni mchezaji ambaye anaisaidia sana Simba. Kuisaidia kwa namna gani? Yule anacheza katika nafasi mbili, yani anacheza kwa kuzuia, anacheza kwa kushambulia. Katika ile timu ya Simba ukimtoa Kibu Dennis utaona Simba namna atakavyosafa. Hata ile mechi ambayo tunawafunga 5-1, uliona Kibu Dennis baada ya kutoka, unaona namna gani ambavyo Yanga walikuwa wanashambulia sana. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana japokuwa hana shabaha ya goli. Na mashabiki wanashindwa kufahamu kwamba Kibu Dennis kufunga ni ziada. Yeye anacheza winga. Umeelewa? Winga kufunga ni ziada. Kwa namna kazi anavyoifanya kwa kikosi cha Simba ana msaada mkubwa sana, na hata unapoona anacheza timu ya taifa anacheza vizuri, lakini ile jicho la goli wakati mwingine anakosa. Na wakati mwingine pia ukimwangalia Kibu Dennis namna ambavyo alivyokuwa yuko Mbeya City kama sijakosea, alikuwa anachezeshwa kama namba 9. Lakini alipokuja Simba wakamlazimisha kama acheze kama winga atoke pembeni. Kwa hiyo anafanya shughuli nyingi za kukaba, za kushambulia, mwisho wa siku ile final product, yani end product inakuwa sio nzuri, lakini ni mchezaji mzuri sana, kama akiaminiwa anaweza kuonyesha jambo. Yeah.